Ni tarehe 2 Agosti 2025 na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu. Naitwa Zawadi Machibya. Tafakari ya neno la Mungu inaandaliwa na Mchungaji Chris. Inapatikana kwenye Rhapsody of Realities katika maandishi kwa Kiingereza na pia Rhapsody ya Uhakika katika maandishi kwa Kiswahili. Na hii ni sauti ya Rhapsody. Basi leo kama nilivyosema ni Agosti 2, 2025. Kama ilivyo ada, naitwa Zawadi Machibya. Na tafakari ya neno la Mungu, ujumbe wetu hii leo unasema funzo kutoka kwa Epafra. Funzo kutoka kwa Epafra. Neno la msingi liko katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12 ambao unasema, Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Katika ufafanuzi tafakari ya leo, Mchungaji Chris anasema hivi: Epafra hakuwa mchungaji, nabii, mtume au shemasi, lakini alikuwa na ushuhuda huu wa ajabu wa kuwa siku zote mtu aliyefanya bidii kuwaombea watakatifu. Neno alifanya bidii limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki agonizomai, agonizomai, likimaanisha kupambana, kupigana au kushindana, hasa mbele ya upinzani. Hili ni neno lile lile lililotumika katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 mstari wa 12 linalosema, piga vile vita vizuri vya imani. Inatupa wazo kuhusu maombi ni kama vita, mapambano. Epafra alikuwa akipigana katika roho, akishindana ili watakatifu wasimame wakiwa wakamilifu na watimilifu katika mapenzi yote ya Mungu. Maombi ya kina namna hii ni maombi yasiyotetereka. Hayahusiani na kumwomba Mungu vitu vya mwilini, bali ni maombi ya kusimama na kuwa daraja kwa ajili ya wengine, kuhakikisha kuwa wanabaki kwa imara katika kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yao. Je, umewahi kuomba hivyo? Je, umepigana katika maombi kwa ajili ya Wakristo katika kanisa lako, jiji lako na taifa lako? Huwezi kuwaleta wengine kwa Kristo kwa ufanisi bila aina hii ya kujitoa katika maombi. Inahitaji uvumilivu, bidii na shauku ya kina. Hapa ndipo watumishi wa Mungu wa zamani walikopata usemi maombi ya wapiganaji au mashujaa wa maombi. Mashujaa wa maombi ni kutoka katika aina hii ya mapambano ya kiroho, kwa sababu maombi ya namna hii ni ya vita kwa ajili ya nafsi za watu. Kama Epafra kuwa yule mpiganaji katika maombi kwa kuhakikisha kwamba wengine wanasimama wakiwa wakamilifu na watimilifu katika mapenzi yote ya Mungu. Kuwa yule mpiganaji. Hata sasa hivi, ombea kwa bidii Wakristo wenzako katika kanisa lako, katika jiji lako na kote ulimwenguni, haswa wale wanaokabiliana na majaribu, upinzani au mapambano katika kuenenda kwao kwa imani, ili waweze kuimarishwa kwa nguvu na Roho wa Mungu katika utu wao wa ndani. Tangaza kwamba wamekita mizizi na wameimarishwa katika kweli ya Mungu bila kutetereka katika kujitolea kwao katika Injili na kutiwa nguvu kushinda kila ugumu kwa wanavyoenenda katika ushindi, imani na ujasiri. Ukiwaombea kwa njia hii kwa uendelevu, hakika watasimama imara na wasiotikisika, wakishamiri katika kazi ya Bwana. Haleluya! Maombi. Mpendwa Baba, ninaomba sasa kwa ajili ya Wakristo duniani kote, hasa wale wanaokabiliwa na changamoto na mateso kutokana na imani yao kwa Kristo.
Wanasimama wakamilifu na watimilifu katika mapenzi yako yote, na upendo wao kwako unazidi kuongezeka siku hadi siku. Imani yao imesimama imara bila kutetereka, na wanatimiza hatima yao ya kiungu kwa furaha na uvumilivu, katika jina la Yesu, amina. Basi masomo zaidi, somo la leo yanapatikana kutoka katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 28, waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya 6 mstari wa 12 na Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Ni yangu matumaini kwamba neno hili limeenda sambamba kabisa na mahitaji ya kusimama kama daraja kwa ajili ya watu wengine, hasa Wakristo ambao katika baadhi ya maeneo wanateseka au wanateswa kutokana na imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Akasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Vita ya Mkristo ni ya rohoni. Akishapambana rohoni, mwilini unaanza kuona vitu vinatokea. Kwa hiyo waombee Wakristo kokote waliko, ili kwamba Mungu awasimamishe katika imani. Ukisoma katika Waebrania sura ya kwanza, Waebrania sura ya 11 inazungumza jinsi ya imani ilivyo. Kuna wale ambao walisimama katika imani wakati ule. Tunapata habari za Yohana, alisimama katika imani yake, walimtesa kwa namna zote, kwa namna ya ajabu kabisa, mpaka wakampika kwenye mafuta ya moto, kwenye moto, lakini bado akatoka mzima. Ndiko walikompeleka huko kisiwa cha Patmos. Ndiye Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo. Sasa kupambana kwetu ni katika roho. Tusimame kama Epafra. Hakuwa mchungaji, hakuwa nabii, hakuwa shemasi, alikuwa Mkristo asikuwa na cheo chochote kanisani, lakini aliomba kwa bidii kwa ajili ya watakatifu waweze kusimama kwa utimilifu na ukamilifu. Hiyo ndio kazi yetu tulioitiwa, kusimama katika nafasi ya wengine. Basi kama una maswali, una jambo unataka kulifahamu zaidi, usisite kuwasiliana nasi, tuandikie kupitia nambari hii alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.